Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla kimemjibu mbunge wa Mtama ambaye pia ni waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye kuhusu imani yake juu ya ushindi katika uchaguzi mbalimbali hapa nchini. Makalla amesisitiza kwamba CCM haihitaji mbeleko na itashinda kutokana na rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo, huku akisisitiza kwamba kauli iliyotolewa na kiongozi huyo, yaani Nape Nnauye, haikihusu Chama cha Mapinduzi na ni mawazo yake yeye mwenyewe, na kwamba CCM itaendelea kuheshimu demokrasia na maamuzi yeyote ya wananchi kupitia sanduku la kura kama ilivyo siku zote. Kauli hii ya CCM kupitia kwa Makalla inajiri baada ya kauli ambayo ameitoa Nape wakati akiwatoa wasiwasi wakazi wa Bukoba na wanachama wa CCM ya kwamba mbunge wao Stephen Byabato atashinda uchaguzi ujao na hakuna mwingine. Katika kauli ambayo Nape alitoa, alisema matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi, akisema inategemea nani anahesabu na nani anatangaza, na kusema katika chaguzi kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na haramu, na zote zinaweza kutumika ili mradi ukimaliza unasema Mungu nisamehe. Na baada ya kauli hiyo ukaibuka na mijadala mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii na mitaa mbalimbali, kila mmoja akiwa na hisia tofauti kuhusiana na kauli hiyo ya Nape. Mimi ni Bakari Chijumba.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua Byabato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini?
Nitumie nafasi hii, nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo. Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ipokelewe, sio ya Chama cha Mapinduzi. Kauli ya kupokelewa ni hii: CCM inaheshimu demokrasia, inaamini kwamba vyama vyote vitashindana na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu matokeo yoyote, uamuzi wowote wa wananchi kupitia sanduku la kura, na kwamba aliyeshinda kwa haki ndiyo atakayetangazwa.